Nadhani ni hoja ya msingi sana, na mimi ningependa kuanza kujikita na ibara ya 15 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, sio wa Tanzania, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kuna matatizo kwenye Kiswahili chetu na hata kwenye katiba kimeandikwa kwa makosa. Ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Na ibara ndogo ile ya pili inasema kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa, kuwekwa kizuizini, kuhamishwa kwa nguvu. Naomba nirudie, kuhamishwa kwa nguvu au kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo isipokuwa tu kwa jinsi ambayo kwa kufuata katika hali na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Ni swala la msingi sana kwamba tunapozungumzia masuala haya tuweze kujua kwamba tunaishi katika jamhuri. Vyombo vya mamlaka ya umma ambavyo vimepewa jukumu la kusimamia usalama na ulinzi vinapata nguvu yake kupitia ibara ya 145 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ambayo inaipa madaraka serikali uwezo wa kuvianzisha vyombo hivyo. Sasa ni kwamba vyombo hivyo vinatakiwa kutambua kwamba ni ibara ya 147. Sasa 147 ibara ndogo ile ya pili inasema serikali ya Jamhuri ya Muungano yaweza kwa mujibu wa sheria kuunda na kuweka Tanzania majeshi aina mbalimbali kwa ajili ya ulinzi na usalama wa nchi na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo vyombo vyote hivi vinapata mamlaka yake kupitia katiba, na vile vile katiba inatoa hakikisho la haki za msingi za binadamu, na vile vile ibara ya 15 inakataza enforced disappearance au watu kuchukuliwa kwa nguvu. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia katika muktadha huo, basi inabidi tuelewe hapo. Sasa kama wenzangu wamezungumza kwa sehemu kubwa, mambo yatakuwa yanajirudia, lakini ni kwamba tuna agano la kimataifa dhidi ya kupotezwa kwa nguvu ambalo linakataza kwamba jumuiya ya kimataifa imeliona kwamba hili ni kosa ambalo ni baya na linajumuisha pamoja na kushikwa, kuwekwa ndani au kukamatwa na kunyimwa uhuru wake mtu ambao anao. Ukiangalia ile ibara ya pili ya ile azimio linasema, la agano hilo linasema wazi. Sasa na ni kitu ambacho kinamaanisha upotezwa huko kunamaanisha kwamba inaweza kuwa kwa muda mfupi au muda mrefu kama alivyosema Jebra. Lakini tuna haki, ndugu wa mtu aliyepotezwa chini ya azimio hilo wana haki ya kujua jinsi ya kujua ukweli wa mtu wao alivyopotezwa. Na vile vile enforced disappearance, kupotezwa huku kwa nguvu kuna ukiukaji wa haki za binadamu. Sasa inabidi tufahamu, Jaji Makaramba hapa alizungumzia kwamba tatizo liko la dunia nzima, lakini ukiangalia kama kule Amerika ya Kusini ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya mfumo wa maisha ya kufanya vile. Vile vile katika nchi zetu za Kiafrika ile miaka ya 70 kulikuwa na Idi Amin Dada, Bokassa, Nguema, wote hao walikuwa wanapoteza watu na kwa namna hiyo kutumia mabavu. Na ni kweli ni kwamba ukisikia katika nchi kuna matatizo ya watu kupotezwa, maana yake kuna mporomoko mkubwa wa mfumo wa utawala na kujiongoza wa nchi. Ni aibu kwa taifa kuwa na watu ambao wanapotezwa. Sasa kama vitendo hivyo vinatokea na mwisho wa siku vikihusisha vyombo vya umma, inakuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa. Sasa kwa hiyo upotezaji kwa watu kunasababisha kunakuwa kuna kupoka au kunyang'anya haki za watu za kiuchumi na za kijamii. Na kwa maana hiyo linamgusa yule ambaye amechukuliwa na vile vile familia yake. Sasa Mtu anapokuwa amepotea, serikali au yule ambaye amekuwa ameshiriki kumpoteza mtu, yule mtu si mali yake. Lakini wewe kwa kumchukua na kumpoteza au kukaa naye, unataka kumfanya kana kwamba yeye ni mali yako, unaweza kumfanya chochote kile, maana yake unamnyang'anya ule utu wake. Na ukumbuke kwamba serikali haijawahi kuzaa mtu hata mmoja duniani, haitoi uhai serikali. Lakini jumuiya ya kimataifa na sisi wenyewe kama Watanzania tumesema kwamba serikali ina jukumu la kulinda uhai wa mtu, na sisi ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema wazi kabisa, na hii ni la msingi, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kupata hifadhi yake, hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Hilo ndivyo ambavyo Watanzania tumekubaliana kwamba sisi katika kuishi katika nchi hii kwa pamoja tulivyo hivi, maisha yako wewe na maisha yangu mimi yanategemeana na lazima tulindane. Yaani huwezi kusema wewe kila mtu na lwake. Tumekaa kama jamii, ndio maana tukaunda nchi na tukaweka vyombo vya kulinda maisha yetu. Kwa hiyo sasa vile vyombo vinavyopewa madaraka au mamlaka ya kuchunguza au kulinda usalama vinafanya hivyo kwa sababu ndivyo ambavyo Watanzania tumekubaliana kupitia kwenye katiba. Na ibara ya 14 inasema tuna jukumu la kulinda maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo maisha hayawezi yakapotea sisi tukaona kama ni kitu cha kawaida. Mtu aweza akapotea tukaona kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo watu wana haki ya kupata ukweli. Sasa lazima tuweze kuendelea katika hilo. Hii mambo ya missing imeshazungumziwa tofauti yake. Sasa kuna unazungumzia haki ambazo zinakuwa zimepotea: haki ya maisha, haki ya uhuru, haki ya kutoteswa na kufanyiwa matendo mabaya, ya kudhalilisha au ya kutweza, haki ya kutambulika, haki yake mbele ya nini? Mbele ya sheria. Na nimezungumzia haki za kiuchumi, za kijamii na za kitamaduni. Sasa hao watu kutokana na lile agano la Umoja wa Mataifa ambalo lilifikiwa mwaka 2006 na likaipata nguvu ya kisheria ule mwaka 2010. Sisi Tanzania tumesaini mwaka 2008. Tumesaini 2008. Na ukisaini tu hapa wewe tunakuchukulia kwamba unawajibika kutekeleza ile azimio hata kama hatujapitisha sheria. Kwa kusaini kwetu sisi azimio hili, Tanzania imejifunga kwamba ina jukumu la kutekeleza agano hili dhidi ya watu kupotezwa kwa nguvu. Kwa hiyo ni kwamba watu ambao ni wahanga, sasa wanasema wale wahanga ni watu ambao wamepotea, jamaa zao, rafiki zao, na vile vile wanasheria wao, wanaharakati, jamii na watu wengine. Wote hawa ni wahanga wa matendo ya nini? Ya mtu kupotezwa. Usije ukasema kwa nini unaulizia fulani kapotea, ni ndugu yako, ni nani? Hata ukiwa rafiki yake na wewe ni tayari kwa agano linakuona kwamba wewe ni muhanga wa tatizo hili na una haki. Mwanasheria wako na yeye ni muhanga, na vile vile na jamii ile ambayo unakotoka wanatakiwa kukuona wewe ni muhanga. Lakini kwa mujibu wa ibara ya 14 inasema kila Mtanzania ana jukumu la kulinda uhai wa Mtanzania mwenzake, maanake na yeye ni muhanga. Sasa huwa tuna njia za kwenda mahakamani. Jaji Makaramba amezungumzia hapa kwamba kuna hii habeas corpus, mara nyingi tulikuwa tunaitumia sana. Ukiangalia kwenye CPC ilikuwa ni njia ambayo tunatumia ya kuweza kwenda mahakamani kudai kama kuna kuwa na mtu amepotea. Na hapa ndipo kidogo tunatofautiana wenzetu wa nchi za tumia ambazo hazitumii common law au sheria hizi za utamaduni wa Kiingereza, au wenzetu wa mambo ya amparo. Kama mtu amepotea na hakuna uchunguzi umefanywa kutokana na kupotea kwake, jukumu linahamia kwa serikali au kwa vyombo vya umma kuthibitisha huyu mtu yuko wapi. Sisi hapa tunaambiwa kwamba nani alimshika, alikuwa amevaa nini, wakati una utaratibu kwamba polisi akija pale aache kitambulisho chake, au mtu akiwa mtu wa usalama wa taifa, akiwa mtu wa magereza, sorry, akiwa ushahidi utanifanya nini? Ushahidi utanifanya nini? Sasa kuna njia nyingine kwamba ambayo inatakikana lazima mtu kuwe na uchunguzi. Na tunafahamu wenye chombo kikubwa cha kuchunguza ni kwamba njia ya uchunguzi katika masuala ya unapozungumzia kupotezwa, silaha ya kwanza ni uchunguzi. Kwa hiyo inachotakiwa watu wanaposema mtu kapotea, la na nani sasa, na ili kuweza mwisho wa siku wale watu washikwe na waweze kushtakiwa.
Sasa tumekuwa tuna makosa ambayo unapokuwa katika naweza kushtakiwa. Sasa tumekuwa tuna makosa ambayo unapokuwa na mtindo au pattern kwamba watu wanashikwa. Jebra amezungumzia masuala ya Sativa na nani na wenzake. Ile inaanza kujenga kwamba kuna pattern ya vyombo vya umma kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo inakuwa tena huwezi kuondoa kwamba sio vyombo vya umma. Madhari kuna hiyo pattern chini ya ile azimio la Umoja wa Mataifa, ile agano la Umoja wa Mataifa. Tunadhani tungefanikiwa kuwaomba majirani zetu wapunguze mziki. Manake kila mtu ana haki ya shughuli zake. Kwa hiyo the obligation to investigate and enforce disappearance is an international obligation under human rights treaties. Kwa hiyo serikali ya watu wote ambao wako hapa serikalini na vyombo askari wetu, jukumu la kuchunguza ni haki ya kimataifa, haki ya binadamu ya kimataifa. Si vema kuishia kusema kwamba tunachunguza wakati uchunguzi. Kama ukidanganya manake vivile umetenda kosa. Bahati mbaya au watu wetu hawajawahi kuchukuliwa hapa kupelekwa nje kushtakiwa huko. Lakini ukijenga pattern ile manake na wewe unaingia katika watu ambao watachunguzwa na kuweza kushtakiwa. Leo unaweza kuwa na kinga za kidola, baadaye hautakuwa na hizo kinga. Kwa hiyo ni vema mtu akumbuke hilo. Alafu asema kama alivyosema Jaji Makaramba, it's also under customary international law. Once it's under international customary law, wewe uwezo wako wa kuweza kujivua jukumu unakuwa ni mdogo, kwa sababu ni kwamba ni sheria ambayo unaifahamu na unatakiwa uiheshimu. Kwa hiyo ukipata maagizo kutoka juu yanatakiwa yaambiwe kwamba mwisho wa siku nikienda Rome utakuwaje? Wewe hautakuwepo. Angalieni wakina Ruto na Uhuru walivyohangaika sana ule mwaka 2007 2008, walikuwa wamepelekwa wapi? Wamepelekwa The Hague. Sasa ni jukumu la serikali kuchunguza. Na napenda tena kurudia, tunapokuwa tunazungumza masuala haya tuangalie ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambayo inasema tuna jukumu la kulinda uhai au kulinda hifadhi, kulinda uhai wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo serikali kwa kuwa yeye ndio ambaye mwangalizi wetu mkuu, basi anatakiwa kuhakikisha kwamba uchunguzi huo unafanyika wa haraka, uchunguzi ambao ni huru na uchunguzi ambao kwa kweli unalenga kufahamu ukweli. Sasa wakati jukumu hilo linaendelea, wanasheria, wanaharakati na wale ambao ni wahanga wana jukumu la kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wale ambao wametenda matendo haya wanawajibika. Hiyo ndio agizo la hilo agano la kimataifa dhidi ya watu kupotezwa kwa nguvu. Sasa na wanasheria wana jukumu la kuweza kuwasaidia wahanga kuweza kufikia haki zao. Na kwa kweli inabidi tuweze kusonga mbele sana katika ile kusaidiana. Kuna mengine, kuna kesi za madai. Kuna kesi za madai ambazo unaweza ukafungua ili kuhakikisha kwamba wale waliotenda matendo hayo hawaishii tu pale. Wawajibike kijinai na vile vile wawajibike kimadai. Lazima mtu aliyepotezwa afidiwe, apate fidia ya muda wake wote kupotezwa, hasara yote aliyoipata, angalau huenda tukaanza kuelewana kwamba kumbe nikimpoteza huyu mtu nitawajibika. Sasa vile vile kuna masuala ya haki za kibinadamu. Kuna kuweza kuenda katika mahakama za kimataifa na mahakama ya Afrika Mashariki, mahakama ya Afrika au tume ya haki za binadamu ya Afrika na kwingineko ambako inabidi kwa mtu kushirikiana na wanasheria kuweza kufahamu wapi waende. Lakini cha msingi hapo kinakazaniwa kwamba uwe umejitahidi kupata nafuu au kupata zile tuzo katika nchi yako, basi na sisi kama sheria za Tanzania, kama sheria ikitungwa iweze kutoa mwanya wa watu kupata fidia. Ndio maana hata kesi za jinai huwa nakazania nasema lazima ufike muda, kama mtu ulimweka ndani nikakaa miaka 5, miaka 6, mwisho wa siku nimetoka, lazima nishtaki jamhuri kwa ule muda wote waliopoteza, kwa sababu serikali haiwezi kafidia hata dakika moja ya uhai wangu ambao vile vile na uhuru wangu ambao ulipeleka kule. Nilimwambia hivyo Rais Magufuli Dodoma, na nilisema hivi mbele ya mahakama ya rufaa kwenye kesi ya kina Mbowe. Serikali haina uwezo wa kufidia hata dakika moja ya uhuru wako ambao umepotea. Wana haki ya kukushika kwa kutenda kosa. Ukitenda kosa ukafungwa ni sawa sawa, lakini mmeshindwa kunifunga, mmeshindwa kushughulikia hilo kosa, nina haki ya kudai fidia kwa yale ambayo mmenifanya nini, Muda wote mlionitendea. Sasa wale watu katika unavyozungumzia masuala ya kupotezwa, kuna jukumu la msingi. Lazima ujenge kesi kwamba yule mtu aliyepotezwa ni kweli alipotezwa. Lazima kuwe na kesi inayoonekana ambayo inaweza kesi ya kwamba hii mtu akiangalia kwa upande mmoja kunaonekana kuna kesi kweli dhidi ya mtu kufanya nini, kupotezwa. Sasa baada ya pale jukumu kingine sasa ni kwamba the specific enforced disappearance can be linked to a widespread or systematic practice of the state to use enforced disappearances. Kama mtu wa kwanza anapotea, wa pili anapotea, wa tatu anapotea, maanake unaona kuna systematic practice